Ya habari. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora Suleiman Jafo amewataka wakuu wa idara katika halmashauri za Morogoro vijijini na wale wa manispaa kujituma katika majukumu yao, kwani kitendo hicho kitasaidia watumishi wa chini kupunguza malalamiko ambayo yalikuwa yakielekezwa kwao. Jafo amesema baadhi ya wakuu wa idara wamekuwa na tabia za kujikweza na kuona wao ndio kila kitu, kitendo ambacho kimekuwa kikiwakasirisha watumishi wa chini kutokana na kutosikilizwa pindi wanapokuwa na matatizo. Taarifa ya Jackson Monela kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Ni kikao cha pamoja kati ya wakuu wa idara kutoka halmashauri ya Morogoro na ile ya Morogoro vijijini wakiwa katika kikao na naibu waziri TAMISEMI mara baada ya kufanya ziara katika halmashauri hizo. Katika kikao hicho, Jafo anawataka wakuu wa idara kwa mfano kuigwa katika majukumu yao na kuacha kujikweza ili kuwatia hamasa watendaji wa chini kufanya kazi kwa bidii na kuondokana na malalamiko.
Kila mkuu wa idara atimize wajibu wake. Utakapotimiza wajibu wako, watu wa chini watafanya kazi vizuri, watu wa chini watajisikia na amani, watu wa chini mwisho wa siku itakuwa swala zima halmashauri zetu zitakuwa halmashauri rafiki, lakini mwisho wa siku malalamiko yatakuwa madogo. Na mnakumbuka Mheshimiwa Rais amesema katika kampeni zake zote ni kwamba atahangaika kwa kadri iwezekanavyo. Jambo lingine ni kuangalia maslahi ya watumishi. Lakini nyinyi wakubwa mliokuwepo huku juu, kama hamjali, maanake watumishi.
Aidha, Jafo akazungumzia swala la likizo zinazotolewa kwa watendaji hao.
Naomba niwasihi wakurugenzi wangu, angalieni kwanza mtu wa kulipwa likizo ni yule kwanza mtu wa ngazi ya chini. Haipendezi wala haitii afya tunalipana likizo zingine wakuu wa idara, wakati watu wa ngazi za chini wanasahaulika kabisa. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kiwe mtumishi wa kawaida, jinsi gani likizo yake, posho ya likizo anaweza kulipwa, na hii itaonyesha ni uadilifu wa kiasi gani. Haiwezekani wewe mkuu wa idara umejilipa likizo kabla mtumishi wako wa ngazi ya chini hajalipwa likizo.
Kabla ya kuzungumza na wakuu wa idara wa halmashauri hizo, naibu waziri TAMISEMI pia alikagua barabara Ngerengere Kidunda pamoja na kuwatembelea wakazi.